Nilitaka kusafiri lakini kuna hiki na hiki na hiki. Jamaa alifurahi sana yule mchizi. Umeona bwana. Baada ya hapo tena ile pesa tukaibidi tuigawanye. Umeona, nikampa hela mshikaji kwa sababu yeye ndo alipambania, nikawa tayari nimesha cancel mambo ya kusafiri tena. Tulikwenda saa 8 usiku kwa sababu hali kwake yani hakuna limit ya saa kwenda. Bro bana, sisi wadogo zako tumetoka mbali. Sisi kwa tunataka kutoka kwenye hii timu ya Kings.
Exclusive.
Sisi kwa tunataka kutoka kwenye hii timu ya Kings. Umeona, lakini sio kwa ubaya wala nini, ni vile kama kauli yako inavyosema kwamba sisi wadogo zako, kama mtu anatokea anataka kutoka anakuwa yuko huru na vitu kama vile. Umeona?
Aliwahi kuwa akizungumza hivyo before, right?
Yeah, hata kwenye interview nyingi sana zipo, watu ipo kwenye recording kuingia YouTube.
Yeah.
Basi akatubless akasema, wadogo zangu mimi bana sina noma, au sio, mimi nawatakia kila la heri huko mwendako. Umeona bana, na Mungu awasimamie. Umeona? Kwa hiyo tuliachana kwa wema kabisa, hapakuwa na tatizo lolote.
Yeah.
Sema kama unavyojua, kutoka sehemu inakuwaga inaleta mtafaruku mwingi sana. Watu wengi hawajui behind kuna kuwaga na nini hivyo yani.
Yeah.
Yeah.
Fikra za watu wengi ni kwamba tayari mlikuwa mmeshapata deal ya kujiunga na Konde Music Worldwide. Ni kweli ilikuwa hivyo?
Mwanzo hapa hatukuwa tumejiunga Konde Gang tangu tutoke kwa Ali, tulikuwa tunajitegemea tu, kila mtu na kazi zake. Umeona, yeah. Lakini baadaye ndo tuka request kuingia kwenye timu ya Konde Gang, Mungu akatusaidia.
Yeah. Oh yeah. Very nice. Hongereni sana bana. Mwisho wa siku finally ni katika kutafuta riziki, lakini kufikisha ndoto zinapotakiwa kufika.
Yes, hilo ndio kubwa zaidi ambalo watu wengi
Wengi walikerwa sana, hasa mashabiki wa Ali ambao ni kundi kubwa vile vile. Na hatuwezi kulinganisha na kundi la mashabiki wenu kwa sababu tayari nyinyi mnatakiwa kuendelea kupewa nguvu zaidi, kukua zaidi.
kukua.
Watu wengi hawakufurahishwa na hili. Maneno yalikuwa ni mengi kwamba tutaona mwisho wao inakuwaje, tamaa unajua zile, na ikahusishwa mpaka labda pengine nyinyi mngeenda kujiunga na timu pinzani na timu ya Alikiba, unajua zile. Yalizungumzwa mengi sana. Haya kwenu yalikuwa yanawafikia, I hope.
Yeah.
Mapokezi yake kwenu yalikuwaje?
Mapokezi ilikuwa inauma zaidi mtu akikutukana, unajua maana wengine walikuwa wanapiga simu wanatukana kawaida, unajua. Lakini mwisho wa siku ni kwamba wewe ndio unajua unakwenda wapi. Yaani mwisho wa siku ni wewe. Sawa, mashabiki wanatusapoti na tunawapenda. Hiyo ni kweli iliwaumiza, lakini mwisho wa siku unajua wewe hujui kilichomo ndani. Umeona? Kilichomo ndani wewe ukijui.
Yeah.
Alafu siwezi kukwambia ever. Umeona? Kwa mwisho wa siku lazima utaibeba tu ile lawama, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo tumejaribu kubeba hilo lawama, unaona, lakini mwisho wa siku mimi najua nakwenda wapi. Sio kwa ubaya wala sikuondoka pale kwa ubaya, ila kwenye picha ya nje ndio imekaa kwenye njia ya ubaya, lakini hatukuondoka kwa ubaya.
Yeah, man. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So mahusiano yenu na Alikiba right now yakoje?
Hakuna ubaya.
Mmewahi kukutana labda sometimes kuwasiliana whatever?
Nakumbuka tuliwahi kukutana. Kuwasiliana tujawasiliana, lakini tulishakutana kwenye msiba fulani hivi wa rafiki yetu.
Okay. Yeah.
Unajua mnapokaa sehemu kama hivi Konde Gang hapa, tupo familia, tupo watu wengi.
Yeah.
Ukiondoa wasanii kuna watu wana vitengo vingine. Umeona, linapotokea swala la msiba, swala la msiba ni jambo kubwa sana. Swala kama msiba ni jambo kubwa. Basi inapotokea swala kama hilo lazima muungane.
Sure.
Tuliungana kwa pamoja, tukaenda msibani, tukakutana na Alikiba. Umeona, tukasalimiana vizuri.
Yeah.
Yaani picha ilivyokaa kwa nje ndio imekaa kwa ubaya, lakini picha ya ndani sisi wenyewe, hata Alikiba mwenyewe anajua kabisa kama sisi ni wadogo zake.
Okay.
Umeona, na hakuna tatizo lolote.
Very nice. Of course ni jambo jema sana.
Yeah.
So finally tunaupush muziki, na moja ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni Ni pamoja na ukimya uliopitika. Unajua zile maswali yakawa inakuwaje, hao wametunzwa, lakini wakati huo pia likazaliwa swala lingine la Harmonize, mbona kama anachukua tena watu ghafla, unajua zile.
Yeah.
Turudi kwenye hili swala la ukimya ambalo pengine labda expectations zenu zilikuwa ni kwamba mkishatoka kwa Alikiba ziwe back to back, watu wasikie zaidi, muingie kwenye soko la ushindani na vitu kama hivyo. Mnaingia kwenye record label ambayo utaratibu ni lazima mle chimbo kwanza, mfanye kazi zaidi ili ndio mwanze sasa kupushiwa mmoja mmoja. Wewe pia licha ya kwamba mlikuwa wawili, kabidi ule benchi zaidi hata ya Killy na kadhalika. Strategies hizi kwako zilikuwa ulizipokea vipi, na pengine kuna wakati ambao ulikuwa ni mgumu zaidi kuvumilia kwa kipindi chote hicho ili kusubiri huu wakati?
Kwanza kabisa tulivyojiunga na timu ya Konde Gang,
Yeah.
sisi kama sisi, mimi na Killy hatukuwa na stock kubwa hatukuwa na stock ya muziki ndani, unajua eh?
Hamkuwa.
Kuna mazingira ambayo tulikuwa tumeyazoea, lakini kimziki hasa kikazi, unajua hatukuwa na nyimbo.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Sio kama hatukuwa na nyimbo kwamba tulikuwa tunashindwa kurelease kwa wakati huo, na nafikiri tunge release kwa wakati huo nyimbo zingeiti zaidi ya hapa, but tulikuwa kuna unapoingia kwenye record label nyingine au yani kuna kila record label ina misingi yake. Umeona? Kwa hiyo kilichotokea hapo ni kwamba ukimya wangu ulipelekewa mimi kukaa chini kuwaandalia mziki wa kudumu mashabiki zangu. Umenielewa? Nilikuwa nimewatengenezea album zaidi na zaidi ya album mbili ndani. Umenielewa? Ni kitu ambacho sijawahi kukifanya kwenye maisha yangu. Umenielewa? Tangu kipindi hicho nilichokuhadisia.
Yeah.
Lakini katikati hapo maisha yalienda, tukawa tunatengeneza zile nyimbo tu chache chache. Kwa hiyo ukimya wangu ulikuwa umepelekea, au ukimya wetu ulikuwa ni katika kuwatengenezea misingi mashabiki zetu.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa hiki kipindi ambacho umekuwepo kwenye double record labels kubwa Tanzania, kutoka KingsMusic kuja Konde Gang au Sobana, ni nini kikubwa ambacho umekuwa ukijifunza na unahisi kama kinakufaa sana right now?
Yeah, kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba unajua unapotaka kutengeneza gorofa mara nyingi ukilitengeneza kichwani litakuja tu tena zuri, lakini ukilitengeneza kwa mipango na ukajua uchungu wake ndio utaelewa kwamba hili gorofa nalitengeneza vipi. Tulivyokuwa tumeingia kwenye timu ya Konde Gang, kuna spirit ambayo unalishwa, lakini spirit ya kazi, umeelewa, ufanyaji wa kazi kuanzia kwenye masuala ya utunzi, ubora wa kazi, umeona na kila kitu, ufanisi wote, na kufanya kazi kwa bidii pia, na kumuomba Mungu sana.
Yeah.
Hivyo ndio vitu ambavyo tumekuwa tumelishwa sana spirit hiyo. Umenielewa?
Yeah.
Yani hicho ndio kitu pekee ambacho naweza kusema hayo ni mabadiliko makubwa sana kwa upande wangu. Nashukuru Mungu. Kama utanielewa zaidi, hata Harmonize ni mtu ambaye anafanya sana kazi kwa bidii.
Yeah.
Kama umenote hicho kitu, ni kijana ambaye anapambania sana career yake.
Yeah.
So anataka pia watu ambao wanamfuata nyuma yake wawe wanaiga mifano yake.
Mifano yake, for sure man.
Yeah.
Very nice. And of course tayari tumeona One Day iko town.
Yeah.
Unajua zile moja ya records ambazo honestly sikufichi. Tulifanya reaction ya ile ngoma. Na kuna vitu vikubwa sana ambavyo mimi binafsi yangu niliviona. Kuanzia kwenye audio mpaka video. Yani amazing man, amazing.
Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Shukrani sana. Asante sana.
Tayari uko kwenye ramani sasa kwa mara nyingine, na Watanzania pengine ambao walikuwa na maswali mengi kuhusiana na safari yako ya muziki, majibu wameanza kuyapata taratibu kwamba wapi tunaelekea. Nifahamishe kuhusiana na process za mwisho kwenye kuja ku release Wandia na mpaka finally tumeipokea right now. Nini ambacho pengine watu wengi hawafahamu kuhusiana na heka heka za mwisho za kutuletea hili?
Kitu ambacho hawafahamu, sikupata heka heka sana zaidi ya nilipokwenda kushuti tu. Unajua nilipokwenda kushuti, nakumbuka tulikwenda kushuti mimi na Killy pamoja.
Oh yeah?
Killy alishuti mwisho na mimi nikashuti Wandia. Lakini heka heka zilizokuwepo ni kwamba Killy alikula muda wangu.
Oh yeah?
Maanake tulikuwa Tulikuwa tuna 3 days. Hiyo one day ni ile kukaa kukamilisha, unajua, kwa sababu kama mimi hapa sikupata Vixen, nilikwenda nani, Ivan aliweza kutafuta huko kwa Arusha, umeona. Kwa hiyo ile siku ambayo tumefika ndio akawa anatafuta watu waweke vitu sawa nini, location na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Siku ya pili kaanza kushoot Kili, akashoot mwisho Kili. Kili alishoot mwisho mpaka siku ya tatu ya kwangu, umenielewa?
Okay. Ambapo alitakiwa shoot siku mbili.
Alitakiwa kushoot siku moja tu, alishoot mpaka siku ya pili.
Moja. Okay.
Siku ya pili tena bora hata ingeishia saa 6, alishoot kuanzia ile asubuhi mpaka saa 11 jioni, ambapo hiyo siku ya pili ilikuwa tuna shoot, tukimaliza kushoot wimbo wangu, yani hakuna jambo lingine lolote, ni zaidi ya aturudi tena hotelini, tunarudi Dar es Salaam kwa ajili ya majukumu mengine.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio heka heka ambayo ilikuwepo, lakini namshukuru Mungu kitu ambacho muda ambao mimi nimeshuti ule wimbo na jinsi ilivyokuja mashabiki zangu, jinsi Watanzania walivyopokea ule wimbo, na mataifa mengine pia. Namshukuru sana Mungu kwa support yao.
Safi sana, hongera sana. Heka heka zilitokea pia kwenye upande wa upatikanaji wa Vixen. By the way, Vixen wako pia ni moja ya watu ambao wanatazama kwa jicho la tatu, mmeendana sana, video imependeza vile vile.
Yeah.
Ilikuwaje process ya kumpata?
Huwezi amini yule msichana hakuwahi kushuti. Hakuwahi kushuti kwenye video yangu, ndio ilikuwa video ya kwanza.
Ya kwanza, okay.
Lakini kuna video nishawahi kuiona hivi moja hivi, sijui mshikaji anatembea kwenye kigari hivi, sijui kama anaumwa, yani kama aliparalyze afu mwanamke akawa mjali, nilimuona.
Yeah.
Lakini video yangu mimi ndio ilikuwa ya kwanza kuishoot.
Okay.
Yani yule mwanamke mwenyewe alikiri kwamba mimi ndio hii video ndio ya kwanza. Lakini kitu ambacho Ivan aliwahi kuniambia kwamba huwezi amini kuna mavixen ambao wapo ni wafanyakazi wangu kabisa. Lakini huyu dada ni amazing kwa sababu huyu dada unamuelekeza kwenye shot, yani anafanya shot, one shot.
One shot. Aturudi rudi, yeah.
Arudii, arudii. Kwa kitu hicho ndo kikubwa ambacho alikuwa nacho yule dada. Nashukuru sana, alifanya party nzuri sana mule.
Yeah.
Hatukupata tabu, yeah. Alikuwa anajua na nini anafanya.
Okay. Very nice. Before Wandie hajatoka, ulituletea short documentary ikizungumzia maisha yako Mbagala, muuza maji, unajua zile mara umedhulumiwa kidogo na vitu vingine. Ile ina uhusiano na maisha yako kwa kiwango gani?
Nimetengeneza documentary ile kwa sababu kwanza kuna maisha ambayo tumeyapitia ya chini sana, umenielewa? Mimi sikuwahi kuuza maji, lakini nimewahi kukaa karibu na mtu anauza maji, umenielewa? Sikuwahi kukaa na mtu anauza miwa. Yaani mimi hapa washikaji zangu ni wale watu ambao huwezi hata kuwategemea. Na ndio maana mwanzo pale nilikwambia mshikaji wangu ambaye yeye aliuza simu yangu ili nisafiri kwenda South Africa alikuwa kibarua. Umeona? Yaani mimi ni mtu ambaye nilikuwa ile mtaani, yani watu wanajua jamaa anaimba sana, lakini pia nilikuwaga sina yale majivuno ya kukaa labda, yani watu wangu ambao nakuwa nao karibu, yani ni watu ambao wa kawaida sana.
Yeah.
Umenielewa? Ni watu fulani wa kawaida sana. Yani watu fulani wana upendo sana, umeona? Sinaga ile kukaa na watu ambao labda watu wa majivuno. Yani mimi mwenyewe na wale watu najionaga tu tuko sawa, japokuwa wale watu wanakuaga wanaheshimu sana kitu ambacho nilichonacho na wanakaa kwenye mstari wao.
Majivuno, yeah, for sure.
Lakini mimi ndio watu wangu sana sana.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kuna maisha ambayo mimi niliyapitia. Mbagala, unajua kama umeshawahi kuona hata life ya kule, vijana wa kule wengi sana ni watu ambao wameamua kujichanganya na biashara ndogo ndogo.
Yeah. Yeah.
So nikajaribu kuvaa ule uhusika kwa sababu ni watu ambao wamenizunguka. Hata katika uandishi wetu wa nyimbo. Uandishi wetu wa nyimbo unatokana na matukio ambayo yanakuwa yanatuzunguka katika maisha, umenielewa?
Natuzunguka. Okay.
Hata wandia yenyewe, huo wimbo wenyewe ambao nilianza kutoa ambao unafanana, unajua wimbo ukiuangalia vizuri hadi video unafanana pia na documentary.
Yeah, for sure.
Umeona? Kwa hiyo ni maisha ambayo tunaishi. Umeona? Nimekaa Mbagala, Mbagala kuna mabodaboda wengi, umeona?
Yeah, man.
Kwa hiyo najifunza vitu vingi yani kupitia watu, unaona? Alafu mashabiki zetu ni watu wa chini. Umeona? Bodaboda tumeona ni watu ambao wanahangaika usiku, kuna baridi kali, wanatafuta, umeona? Kuna vitu vingi vimenifunza, umeona? Ndio maana ikanipelekea mimi kutengeneza kishort documentary ambacho kinazunguka maisha ya watu kama mimi. Umeona? Watu wa chini, watu wa hali ya chini, watu ambao wananisupport pia.
Yeah.
Yeah.
Okay. Huu wakati uko Konde Gang, kwa kumalizia, Tayari kuelekea kwenye project. Nimeona kuna post kadhaa za Harmonize amesifia swala la uvumilivu.
Yeah.
Inawezekana ulikuwa unafikia stage labda ya kuumia moyoni na unashindwa tu kuongea kwamba bwana, mbona sitoki, ratiba ziko vipi na kadhalika. Kuna wakati ulifikia labda kudoubt kidogo kulingana na kwamba tayari unaona da, mbona kama na vitu vinatosha na time inakwenda.
Nakumbuka wakati Wandia tumesha submit, imesha kwa kila kitu kiko on set, yani inatakiwa ndio ichomoke.
Yeah.
Harmonize alinitania kwenye group akaniambia, hapa tukitaka tuende sawa hapa, Killy anatakiwa atoe ngoma nyingine. Kwa hiyo nilipokuja juu kuwa mkali pale, watu wote walicheka sana, kwa sababu kwanza mimi ni mtu ambaye yani mpaka mwenyewe ukiona nimekuwa mkali, yani wewe mwenyewe lazima utashuka, kwa sababu unajua kabisa huyu jamaa yani ana noma yani kabisa.
Yeah. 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 Naelewa. Anaga noma, for sure man.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikaa nikaona hapana, hii sio fair na vitu kama hivyo, lakini kumbe alikuwa kwenye hali ya kunitania tu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ah, bro, sikwambie mtu kitu. Mimi ni mvumilivu sana sana sana, nimevumilia sana nilikotoka huko. Kama mtu una akili timamu 2003 unaanza kuimba mziki mpaka leo, yani huo ni uvumilivu mkubwa.
Parefu sana.
Nikiwaambia watu ambao mimi nimefanya nao game saizi ni wana majukumu yao mengine mbali na mziki, na wengine wamekufa wengi. Yani ni kitu ambacho kwa mtu mwingine ambaye anaelewa lazima respect kitu ambacho mtu anacho, unanielewa?
Yeah, for sure man.
Sasa inatokea mtu anakutukana lakini hajui umetoka wapi, hajui nini na nini, unaona.
For sure.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Game ina ushindani mkubwa sana Tanzania right now. Tunaelekea kupeleka muziki mbali sana. Lakini fight za game ya muziki wa Bongo Flava zinaanzia nyumbani kwanza, ile tukatoke huko tunakokwenda ambako tayari tunaona kuna wenzetu wameshaanza kuelekea huko. Maandalizi yako juu ya hizi fights ambazo zimejawa na mengi ya kuumiza, unajua zile kufurahisha, kukuliza na kadhalika, kwako unayatazama vipi na how umejiandaa?
Mimi bwana nimejiandaa vizuri. Kwenye albamu yangu kuna vitu tofauti yani.
Yeah.
Mimi nina nyimbo tofauti tofauti yani. Umeona, so nataka nisiwachoshe mashabiki zangu, ndio maana nimewajia na staili tofauti.
Yeah man.
Umeona, nimetoa Wandia nikitazama watu fulani wa hali ya chini. Yani nitakuja na staili tofauti ambazo watu zitawafurahisha sana. Yeah.
Oh yeah?
Yeah.
Sawa sawa. Wengi mfano wakati anatoka Ibra alituletea ngoma, anasema kakubali, yani kwamba mwanamke kacheza, hali ni ngumu, unajua zile maisha ni magumu.
Nimekubali.
Wewe umetuletea story ya mshikaji ambaye maisha yake ni ya chini lakini anaenjoy mahusiano yake na kadhalika.
Yes.
Ni vile umepitia maisha ya kutokuwahi kuchanganywa kimahusiano licha ya kupitia maisha ya chini, ama ni nini?
Ule wimbo niliandika kwa sababu wapo watu tunaishi nao sometimes kwenye mahusiano na wanatuvumilia sana.
Yeah.
Wanatuvumilia sana wakiamini kesho tutapata na vitu kama hivyo.
Tapata, for sure man.
Na ile tu ni sio kwangu, ni kwa vijana wengi wa Kitanzania na sio kuwa wa Kitanzania, inakuwaga hivyo. Unakaa na mpenzi wako ndani anahitaji nguo nzuri, maskini anahitaji kufanya hivi, anahitaji kufanya vile, lakini unajikuta unashindwa ku afford. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana anamwambia mwanamke, leo fanya, nenda kakope kidogo kwa mangi.
Yeah man.
Umeona, tupike sijui vidagadagaa nini.
Yeah man.
Yaani hayo ndio maisha uhalisia ambayo tunayaishi.
Life ilisogea for sure man.
Tukiachana na fake fake, yani tukiachana na maisha ya kufake. Nimejaribu kuimba wimbo ambao natamani uingie watu, especially watu ambao wa hali ya chini, watu wa vijijini huko, ndio maisha ambayo tunayaishi, umenielewa?
Yeah. Yeah man.
Tuachane na ile kufake. Yaani ule wimbo una maisha uhalisia ya Mtanzania.
Yeah man. Yeah man.
Yeah.
So after Wandia, anything ambacho watu watarajie?
Yani nitawafurahisha sana safari hii, nitawafurahisha sana mashabiki zangu. Nimekaa kimya sana lakini nitawafurahisha kiasi ambacho watasema bana, kweli jamaa alikaa kimya.
Okay. Yeah.
Yeah, ndio hicho pekee.
Okay. Sawa. Jambo la mwisho ambalo ningependa labda Watanzania wengi wafahamu kuhusiana na wewe ni licha ya kupitia mambo mengi sana ambayo yote yameingia kwenye kitabu cha historia ya maisha yako kuelekea mafanikio ya muziki wako, unforgettable story ambayo mara zote hujirudia kichwani kwako ni ipi?
Yeah. Pindi pale ambapo nilipokuwa na karibu sana na producer mmoja hivi, nimemsahau jina, ilikuwa muda mrefu kidogo. Yule producer alitafutwaga na Wakenya. Wakenya walivyomtafuta yule producer wakamwambia tunataka tufanye kazi na wewe.
Yeah.
Yeah, so unaweza kuja Nairobi? Yule producer akamwambia naweza. No. Wakati wana approachiana mimi nilikuwepo hapo karibu, umeona.
Yeah.
Lakini wakati huo sasa ndo nipo kwenye harakati za kufanya nini? Za kutafuta passport ili kuondoka South Africa.
Okay.
Kwa hapo nilikuwa sina hela. Kwa hiyo mshikaji kaniambia, bana sasa itakuwaje? Sijawahi kufika Nairobi.
Natamani ningepata mtu wa karibu kwenda naye. Nikamwambia mzee, hiyo sio swala bana. Tuondoke bana. Tuondoka na mimi bana kwa sababu mwenyewe kaniambia tuende bana kule tufanye kazi nini tupate kidogo angalau ili.
Yeah. Riski.
Nikasema yes, nishapata hela passport hapa.
Yeah, man.
Yeah. Basi tukatoka zetu Dar es Salaam, tukaenda mpaka Namanga, tukaingia mpaka Kenya.
Chania Arusha hivi nini?
Lakini wakati tuko Ubungo pale, hiyo stendi ambayo imevunjwa zamani, mimi kipindi hicho sina passport yani. Hata ile karatasi ya mchongo hizi zinaitwa nini? Zinaitwa nini? Zinaitwa nini hizi? Zina jina lake nasahau kidogo. Kuna karatasi ambayo unakuwa nayo inabidi uipate hiyo.
Yeah.
Kama ni serikalini au wapi, kuna karatasi ambayo inakufanya unaingia pale kama una passport.
Okay.
Na lakini permit kinakuwa cha muda mfupi.
Yeah, tuseme ni kama passport ya muda ile ya permit, yes. Yeah.
Yaani ni mara nyingi, yani kwa muda mrefu ni 1 week au 2 weeks. Yule producer tukamtafuta dereva ile gari.
Okay.
Tulivyompata dereva yule tukazungumza naye, lakini yule dereva alikuwa anagoma kuondoka na mimi. Akisema bro, wewe ni msala, siwezi kwenda na wewe.
Okay.
Tulimbembeleza sana, tukamwambia tutakupa fare. Yaani tulimbembeleza sana. Unajua kama unavyofahamu hela inakuwaga ina nguvu hivi. Lakini jamaa alikuwa hana imani yani, umeelewa? Basi mchizi ile kiroho mbaya tu ile tukafika Namanga. Tulipofika Namanga, lakini na kitambulisho cha kura.
Chakula, okay.
Kila kisaidii kitu mpaka uwe na hiyo permit fupi.
For sure, man.
Ile cha kura kutoka Nairobi ukifika pale Namanga, sasa unataka kuingia Tanzania, ukiwa nacho kile ndo mchongo. Lakini kuingia kule bila na kile sio mchongo. Tulipofika pale, yule dereva akaniambiaje? Yaani yule dereva akabidi aongee na mtu mmoja, ni kama ana asili ya Kisomali hivi pale mpakani. Kamwambia mpitishe huyo. Kwa yule Msomali nikawa napita naye. Afu yule Msomali alivyokuwa ni mjanja, alikuwa ananiingiza kwenye vile vyumba vile. Yaani kuna vyumba fulani vile wanakaa na jeshi tu. Ananiingiza mpaka mule, anasalimiana nao nini, yani mjanja mjanja hivi. Alafu mimi mwenyewe pale ni yani wakati huo umeona nipiga, lakini nikasema mimi ngoja nasalimiana nao nini, afande, hivyo najichangamsha yani hivi kidogo.
Twende.
Umeona? Basi mpaka nikajikuta nimeingia Nairobi.
Nairobi, yeah. Issue.
Nimeingia fresh. Tukapiga mzigo, zilipotimia wiki mbili ile sasa kesho tunasafiri, kichwa kinaniuma, natokaje sasa? Kabla ya kutoka likatokea lile tatizo lile ambalo sijui ni watu gani wale walivamia ile nini ile supermarket wakaiblock.
Yeah, okay.
Wanaiblock ile, alafu mimi ni mgeni kutoka Tanzania, sina kitu chochote ambacho kimeniingiza mle ndani.
Yeah, man. Ulihusishwa na ugaidi fulani hivi, kitu kama Al-Shabaab sijui.
Kama Al-Shabaab hivi.
Yeah.
Bro, hiyo ndo mbaya sasa. Kwa sababu ilifikia tu hadi askari wenyewe wakawa wananikataa. Kwa sababu huyo mtu ambaye tumeenda kufanya kazi yake ni mtu ambaye yeye ni kidogo anajiweza, ni kwa wale maaskari nini.
Yeah.
Yaani wale maaskari wenyewe akasema, da, sasa itakuwaje? Manake huyu sio, lakini je atatokaje?
Yanatokaje? For sure. Maana mipaka imefungwa yote.
Kwa kilichofanya tulitoka na magari ya mzigo ambayo magari yanaisha Namanga tu. Tulipotoka na magari ya mizigo tukafika mpaka Namanga. Tulipofika Namanga, lakini yule konda maana mara ya pili saa kurudi yule konda ndio akawa katu, yani ndo ambaye tumeongea naye.
Yeah.
Tukampa, tulikuwa tunampa kama siku 2000 ile ya Kenya.
Okay.
Yeye anakwambia hamna shida, yani ni kama mtu wa Tanga hivi yani, lakini anatokea Nairobi huko.
Yeah.
Hamna tabu, anaongea sana huyo jamaa. Akaniambia wewe niachie mimi. Kwa gari zima likawa linajua mimi sina passport wala chochote. Gari zima abiria wote walikuwa wanajua hiyo. Lakini Mungu Bwana na ukuu wake. Kama mimi sikwenda kwa nia mbaya kule Kenya na nilikuwa na Nilikuwa napigania kitu fulani.
Yeah, for sure. Yeah.
Mungu ana ukuu wake. Yaani ukuu aliokuwa na Mungu, wale waliokuwepo ndani ya gari wote waliwaziba mdomo, hakuna hata mmoja ile kusema bwana yule mtu hana kitu chochote kile.
Hana passport, yeah.
Yaani bro ningeenda jela. Kwa hiyo kilichotokea pale tulivyofika Namanga tu, ndo mpakani sasa Tanzania ile pale. Niko hapa nasema itakuwaje, moyo wako unagonga kinoma. Unajua bro, wakati huo huku kumeshatokea mabalaa.
Askari askari na nini? Mabalaa, yeah, for sure man.
Yani huwezi kueleweka. Alafu askari wa Kenya bro, asikudanganye mtu. East Africa askari wa Kenya usifananishe na askari yoyote, wako serious sana.
Wako serious sana.
Umeona? Askari wetu pia hivyo, lakini askari wa Kenya yani sijui hivyo, yani nimekaa sana Kenya kwa hiyo wanajua.
Yeah.
Kwa hiyo yule konda huwezi kuamini, kanishika mkono, kanisogeza mlangoni. Wakati huo watu wana delay kushuka, inabidi wale wanajeshi wasogee pale kwa sababu kushatokea machafuko. Machafuko sehemu kama mpaka, ukaguzi unakuwa ni mkali sana.
Kwa ukaguzi unaendelea.
Kwa hiyo kwanza wale abiria nawashukuru sana popote walipo, sijui wengine wapo hai kwa sababu yani da.
Yeah, for sure man. Yeah. Muda umepita.
Yani kwamba wamenistiri yani, unanielewa? Yule konda alinipiga bonge la kibao wa mgongo. Dogo unazubaa sana. Ingia chini huko. Umeona kanipa spana. Unaona? Hebu gonga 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 na inama hivi chini, unajua zile kama fundi yani.
Kama fundi yani. Kama fundi yani. Yeah.
Yani bro mpaka najikuta na nani yani ule mzuka yani.
Yeah man, yeah man.
Mpaka nashuka kwenye kiti hapa.
Yeah.
Gonga gonga huko chini, kawa gonga gonga nini. Kwa hiyo wanajeshi mpaka wanafika mlangoni. "Eh mama, shuka." Unajua? Watu wakawa wanashuka. Lakini mimi niko chini. Kwa hiyo hata wale askari imagination zao kichwani, huyu ni wale
Wakawa wanajua wewe ni fundi. Magari
wale wa madogo madogo ambao wanawasaidia saidia makonda nini, madogo machokola mtaani.
makonda wale, yeah. Ese.
Yeah. Bro, nililala chini kule nikagonga gonga sana. Basi kumaliza hapo tukavuka, nikaingia Tanzania, nikasema Mungu alhamdulillah. Kweli Mungu umejua sikwenda kule kufanya kitu chochote kibaya.
For sure man. Noma sana.
Nikakaa pale, kuna kihoteli moja nimekaa kuanzia usiku ule mpaka kumekucha. Wale wenye mizigo yao wengine waliendelea na safari, wengine sababu gari iliishia pale pale.
Yeah man.
Kile kitambulisho changu. Wakati huo mishipa humo ilikuwa imenisimama kwa sababu moyo wangu ulikuwa unapiga sana.
Piga sana, yeah, for sure.
Akili yangu ilikuwa haiko sawa, macho yalikuwa mekundu sana. Na vile nilikuwa tu yani jamaa alishanilisha ile ingia chini. Kuna sio kama yani wakati wa kurudi nilivaa yani ile unajua unavaa kidogo hata kama ni msanii una aso basi tulikuwaga ile wa mtaani huwezi kuwa rafu, sikuwa rafu, lakini nilijitengeneza kuwa rafu ili mradi nionekane mimi ni mtu msaidizi tu wa konda.
Yeah, for sure. Hawezi kuwa rough, for sure. Ni fundi fundi ile.
Oya, Mungu ana ukuu wake mkubwa sana. Basi mimi nikaa nimekaa kwenye kile kihoteli, nimekaa mpaka pakapambazuka.
Yeah.
Nikaa sasa mabasi yanayotoka Nairobi yanakuja Dar es Salaam yanapita pale. Kitu ambacho nilishuhudia, kuna mama mmoja si alimesa nini, kuna kitu kilimisi. Kule mama kile kitu kilichomisi, maskini ya Mungu alikuwa mlemavu. Bro, wanajeshi hawakumwachia pale. Sasa nikawa nawaza, yule mama ni mtu mzima, alafu maskini ya Mungu ni mlemavu. Cheki action wanazomuonyeshea. Je, mimi ingekuwaje?
Ingekuwaje?
Umeona? Sababu alimgomea kabisa. Kuna vitu kuna kama document zilikuwa ziko sawa. Kwa hiyo wakamgomea kuingia.
Haziko sawa.
Yaani walimgomea.
Na ndio wanazo baadhi.
Walimgomea. Oh, unakwenda siku kwa mume wangu, walimgomea kinoma noma. Mimi sijui ningekuwa nimeishia wapi sasa.
Ile ilikuwa noma sana mzee.
Jambo la ajabu kabisa, katika hizo wiki mbili, ile basi ambayo alikuwa anatokea huyo mama ndio basi ambao sisi tayari tumeshakata tunarudi nalo Dar es Salaam. Tunapita Arusha tunarudi Dar.
See.
Yule dereva ndio dereva yule yule ambaye nilimlipa mara ya kwanza, yani yeye mwenyewe alikuwa anawaza nitaingiaje.
Taingiaje, for sure man.
Aliniambia, dogo, sali sana. Dogo umetokaje? Dogo na haya machafuko umepita pita vipi? Dogo mchawi wewe. Yaani mwenyewe kuamini. Nikamwambia bro, sikwenda Kenya kufanya ubaya.
Yeah, for sure man.
Mungu anakijua kilichomo ndani yangu.
Moyoni mwangu, yeah, for sure man.
Kwa hiyo yeye pekee ndio namshukuru.
Anything else kwa mashabiki wanaokutazama right now?
Mashabiki ambao wananitazama bana, mimi mashabiki wazangu nawapenda sana, wamekuwa wavumilivu, wamekuwa wakinivumilia sana katika hii safari yangu.
Yeah man.
Na pamoja na ukimya wangu, lakini sina mengi ya kuambia zaidi ya kuambia nawapenda sana mashabiki zangu.
Amen.
Pia vile vile nimewaandalia vitu vizuri sana. Oh, msiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, pia kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Insta natumia official Cheat, Facebook natumia Rashid, alafu Twitter natumia Cheat, alafu TikTok natumia Chidi Bingo. So sina mengi zaidi ya kuambia zaidi ya kusema nawapenda sana na msiache kunisupport. Bila nyinyi hakuna Chidi. Yeah.
Anaitwa Chidi, mmoja kati ya vichwa ambavyo mimi binafsi navikubali sana. I hope wewe pia ni miongoni mwa washabiki wazuri kabisa wa Chidi.